We in Azimio have maintained that the results that were announced by Chebukati did not reflect the will of Kenyans. We have maintained that there was manipulation, there was rigging, and what was eventually presented to Kenyans and produced the name of Samoei Ruto was far from the truth. We have received information from a whistleblower, and a whistleblower who, unlike the others, has disclosed his address, his name, and whom you can reach at your own account or at your own time. The document that we have received is, we have seen on the phone, is very voluminous. But a casual perusal of the document has some very interesting results. Now this is just a casual one before you even sit and see. What we have seen in one of the pages is that at one point, 144 constituencies had their results verified. 59% of the constituencies examined showed results that cannot be verified with absolute certainty. But again, in the same document, what has been verified so far shows that Raila won the elections with 8,170,355 votes, representing 57.53 of the votes cast by that when that verification was done. Ruto got 5,915,973 votes, representing 41.66% of the votes cast.
I'm talking about Jeremiah Kioni. Ile miaka anaye ni mzee sasa. Na Jeremiah Kioni ni aibu kwa Kenyans. Ile mambo unaanza kulezi na kuongea ni aibu sana. Kwa sababu wewe ni wakili ambaye wakili amemaliza na umekuwa politician. Umeshikilia viti mingi. Lakini sasa kuwa chairman ya Jubilee, we know what you are looking for. Kwa sababu kuna pesa ya political party inakuja. Na sasa lazima upige kelele na propaganda ili uweze kuwa na nafasi ya kugawa hizo pesa na kupata kitu ya kukula kwa hizo pesa. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu Jeremiah Kioni, you know the truth. Hata Wambugu amekuambia wewe mwenyewe na mlikuwa pande moja ya upinzani, lakini Wambugu amekwambia ukweli. Do something else, hiyo mambo iliisha ya uchaguzi. Na ni aibu kubwa kwa sababu watu wanakujua wewe ni wakili. Na kama ungekuwa na mambo ya ujuzi yako hiyo naongea saa hii kuita media kuzungumza mambo mingi mingi ati uchaguzi iliibiwa sijui nini, you could have offered yourself kusaidia Azimio kwa nini na kwa kusaidia Jubilee kotini. You could have gone the court. The court was open for all those days. Haungekaribia hata kidogo because you had no any point. Point zako ni only za propaganda. Serikali iliundwa, mambo yake imemalizika. Now it is time for working. Na hii kufanya kazi si kwa pande moja, ni sisi wote. Hata mkiwa Azimio, hata mkiwa wapi, hata tukiwa UDA, ni tufanye kazi kwa mwananchi wa Kenya, ili mwananchi wa Kenya aanze kufaidika. Si lazima afaidike fulani akiweko ama fulani asiyokuweko. Uchaguzi ikiisha kisheria na kidemokrasia imeisha. Sasa ile kitu mngefanya, mngekuwa mnajipanga for the next election. Na mwache uongo. Uongo hiyo ndio imeangusha nyinyi all through. Kwa sababu ukiangalia mambo ya ukweli, hakuna kitu itaendelea kwa pande yenu. Join the government, you work together. We don't want any favor. But the president have shown you properly That he is ready to work with everybody for this country, na amefanya mzuri sana kwa sababu hana shida na wapinzani. Anasema wachukue nafasi yao, wapinge ile mambo wanaona itaweza kuwa mbaya, wakuwe macho ya opposition, which is very good, and opposition is very important in this country, lakini sio opposition ya uongo kama hiyo yako sasa unaanza Kioni, eh? Tangu wakati mlikuwa na Mudavadi ukadanganya Mudavadi na hata kura moja hakupata kwako. Sasa we omba mawaidha na ujue saa hii yule ulikuwa unadanganya saa hii Mudavadi is very senior in the government. If your friends and if you not cheat him, ungekuwa saa hii mnazungumza mambo ya development, kwa sababu Mudavadi is a genuine leader na alijua kujipanga na alijua uwezo ule uko na president mwenyewe, ili wakaweza kushikana waweze kuendesha nchi yetu ya Kenya.